Na niwashukuru pia marafiki wote ambao tumeweza kufika katika viwanja hivi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naona tunaendelea kuja ili tuweze kupata baraka zake Mwenyezi Mungu alizokusudia katika jioni ya leo. Mungu awabariki sana. Na wale ambao natufuatilia kupitia YouTube, Mungu awe pamoja nasi. Jana tuliangalia nuru na taa katika sheria ya Mungu, na tukaona ya kwamba Mungu anayo maagizo maalum kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya wanadamu wote. Tuliona jana. Sasa leo tuna somo linalosema nuru na taa katika uvamizi dhidi ya sheria ya Mungu. Nuru na taa katika uvamizi dhidi ya sheria ya Mungu. Na inaweza ikawa ni sehemu ya pili ya somo kuhusiana na sheria ya Mungu. Na hapa nitatulia sana, na kesho pia nitazungumza tena, inaweza ikawa ni sehemu ya tatu, lakini itakuwa ni kipengele cha pili kinachozungumzia habari ya uvamizi dhidi ya sheria ya Mungu, kwa sababu kuna namna ambavyo shetani amefanya kutia mkono au kuvamia au kurekebisha au kubadilisha maagizo ambayo Mungu aliyasema. Sasa hili ni angalizo, na ni angalizo kwa sababu itatutaka sisi sote kuwa wanazuoni wa Biblia, kuwa chuoni mwa Biblia. Sijui kwamba ninyi mnaonisikiliza hapo umekuja na Biblia yako au unasikiliza tu anayozungumza huyu mhubiri Mchungaji Baraka, anachosema ndio hicho hicho. Tawile baba, tawile. Una Biblia yako ndugu mtazamaji, au unasikia tu maneno anayoyasema kiongozi wako wa dini? Unapaswa kuhakiki neno linaloandikwa. Na ndio maana hapa ninakuwa na aya ndefu nyingi. Sijui pia hata kama una Biblia unaandika. Andika. Andika. Maarifa ni kitu cha bure. Sasa machafuko, janja janja, porojo za shetani ambazo ukiziamini unapotea. Kiama ikifika, ndugu yangu, unakuwa kagogo kazuri kakuchochea moto wa jehanamu. Yaani hivyo ulivyo mwenyewe, ukitembea watu wanageuka. Sasa wana English figure, hakuna English figure wala Swahili figure. Yana miguu ya bia, iwe ya bia au ya bukebuke au ya wanzuki. Kama haushiki sheria na maagizo ya Mungu, hakuna mguu wa bia wala watogwa. Pio box kwenye moto. Yeah. Wewe kusema mimi ndio sharobaro wa kitaa. Yeah. Sharobaro wa kitaa. Natembea unadundika namna kama umedondokewa na gogo kwenye bega. Oya wana mishe vipi? Hakuna wana mishe vipi. Kama ufati maagizo ya Mungu, sanduku la posta kwenye moto. Ni jambo ambalo hapa hakuna muzaa. Ni sawa na uwe na mke wako nyumbani au mume wako nyumbani au watoto nyumbani ambao hawafati maagizo ya wazazi. Huyo mtoto mkute, uondoke pale, alafu ukute katoto umekaagiza kafanye kitu alafu hakakufanya, katakura mboko. Nakavua na kaptura kabisa, ziingie vizuri, tatu za moto. Sichape nyingi zisizo na idadi kama unaua nyoka. Usisahau kwamba huyo mtoto ni wa kwako. Katika tufimbo tutatu au tuwili tutamu, ili apate akili. Kwa sababu amevunja maagizo. Kuna hadithi moja nilisikia katoto kalikuagizwa na mama, ameenda shamba na baba asubuhi, na ilikuwa siku hiyo hawaendi shuleni, ilikuwa ni sikukuu au ni siku ya weekend au what. Aka kabwana mdogo kamebaki nyumbani, kaka ambiwa kachochee maharage, Na haya sio yale ya Mbeya maji mara moja. Nasikia huko Mbeya kuna maharage maji mara moja. Kwa hiyo kauli wanaitumia pia kwa msichana ambaye akiambiwa nakupenda sasa, na mimi nakupenda pia, sasa maharage ya Mbeya maji mara moja. Dada poa. Na mimi nakupenda, na mimi nilikuwa nasubiri siku nyingi, na mimi niko tayari. Twende ghetto. Maharage ya Mbeya maji. Haya yakuwa ya Mbeya, sijui alitoka wapi. Nisije nikataja mikoa ya watu wakasema maharage hawa ya hivi hatununui sokoni. Mimi sio wakala wa maharage ya Mbeya hata hivyo. Usije ukanunua ya Mbeya ya sivyo ukasema mhubiri alituambia ya Mbeya yanaiva. Ni msemo tu. Ni msemo. Sasa aka kabwana mdogo kakaachiwa kuchochea maharage. Kakaambiwa usitoke hapa. Ni maagizo, alipewa maagizo na wazazi. Maji yakipungua aongeza, kuni zikipungua weka nyingine mpaka turudi. Kaka alivyofanya, kakafanya hiyo kazi kwa uaminifu. Walakini sasa marafiki zake si wakaja bwana, wakaja kama bwana vipi? Sema safi, mama anaendaje? Safi. Tuweze tukacheza mpira bwana. Sema siwezi kwenda kucheza mpira hapa wakati nimeachiwa kazi ya kuchochea maharage. Mama ameniachia haya. Sasa basi shauri yako bwana, si ngoja tukapige ball. Kindiki kandanda. Ya, wakaenda kucheza mpira vijana. Cheza mpira, cheza mpira, cheza mpira. Aka bwana mdogo kakakaa, moyo ukamuuma. Kanawaza wenzangu anacheza, mimi nachochea maharage. Lakini kumbuka alipewa maagizo. Sheria ya Mungu ni maagizo ya Mungu kwetu. Bwana asifiwe sana. Usichukulie rahisi. Waswahili wanasema usichukulie poa maagizo ya Mungu. Usichukulie rahisi. Wenzake wale wakacheza cheza mpira, cheza cheza, vikatoka jasho, vikapata mavumbi. Sasa vikataka kwenda kuoga. Na hapo palikuwa pana kamto kazuri kama huu mto hapa. Sijui kama huu mto huo unajaa maji au na mabwawa. Kule kwetu tunakotoka kule kuna mito pia kama huku tu. Na mimi ni wa kijijini tu. Usione mawani haya ukafikiri ni ugonjwa wa macho tu ndugu mtazamaji. Kijijini tu. Mekuwa katika mazingira kama haya ambayo tuko tukihubiri mikutano hii. Na kuna wakati fulani tukiwa tunaenda kuogelea, basi kabla sijajua kuogelea ilikuwa wale wanaojua kuogelea tap, anaruka taraka saa chubwe. Alafu ananyanyuka na mnaye anasema maji yako humu. Maji yako humu, ananyanyuka mpaka hapa. Anachanganya miguu chini. Sasa na wenzangu na mimi kuogelea sijui. Nafikiri maji yako, kumbe kina ni kirefu anaogelea. Kuna siku na mimi nikajifanya kwamba ngoja na mimi niruke sarakasi. Tik tak. Kuruka. Yeye nafikiri nitatua tu alafu nisimame kama wenzangu wanavyofanya. We, nikakuta kila nikienda nikute miguu kwenye mchanga haifiki. Nikanywa kikombe cha kwanza, cha pili, nikatoka na pesa ile. Nikarudi chini tena. Wewe, kunywa cha tatu. Nikasema kifo ndio hiki hapa. Hangaika. Sasa kanuni za kusaidia mtu anayekufa maji, unatakiwa umwache mpaka aishiwe nguvu. Sababu ukimfuata tu kama bado ana nguvu anakukumbatia wawili tena chini ya maji. Kwa hiyo wenzangu akawa wananicheki tu sasa, pambana. Sasa unapambanaje kuogelea hujui? Kwa nikawa najiona na kunywa maji, na kunywa maji. Nikikuta mchanga na narudi tena. Mpaka wakanichukua wakaniweka huko pembeni huko, nimechoka. Una hema, una hema, hema, hewa haitoki vizuri. Dunia unaona kama TV imekata antena namna hii. Chenga tupu nyeusi na nyeupe. Unaona kama mchere mchere unacheza hewani namna hii. Siku ilikuwa mbaya kabisa ile. Nilipopata adabu nikawa najifunza kuogelea kwenye maji ya mchanga mdogo mdogo huko. Nilipojua na mimi, tukawa tunacheza kidali. Naenda unamgonga mwenzio kichwani, basi unazama chini. Naye mpaka akuguse hapa. Narudi nyumbani macho mekundu, mmepauka. Yaani kama huna daftari ukichukua ka kijiti unaweza ukaandika 2 jumlisha 1 gawanya kwa 3. Mmepauka kweli kweli na hakuna mafuta. Utapaka mafuta. Ukishatoka pale ilikuwa unapaka sabuni. Sabuni ndio inakusaidia unaonekana kama kamwili kako smart. Mafuta utapata wapi? Wa Dar es Salaam mtupishe kidogo. Sasa kaka bwana mdogo Wenzake wamekuja, kakakumbuka michezo ya kuogelea. Kaka bana, tuwenzetu tukaoge basi, tunarudi tu faster. Kakapiga hesabu, kakasema kwenye mpira sijaenda hata kuoga. Kakachukua maji kakajaza kwenye sufuria, kakachukua kuni kakachochea, kasema tutawahi kurudi. Kwa jinsi hiyo, maagizo au sheria za Mungu ni kitu cha maana na cha msingi sana, kama ambavyo nilikuwa nawahadithia habari ya kijana huyu mdogo ambaye hakutii, akasahau kwamba wazazi walimwambia asiondoke, yeye akaenda kuoga. Alipoenda kuoga akachukuliwa na mamba. Mamba alipomchukua akiwa katika wakati wa kuhangaika, na ni vile tu neema ya Mwenyezi Mungu ilitosha. Yule mamba alimweka juu ya jiwe akiwa huyu kijana anaangalia chini, akatapika maji, akatapika maji. Baadaye Mwenyezi Mungu akamsaidia kupata fahamu. Sijui kilitokea kitu gani mamba huyu kumwacha kabla ya kumkura, lakini baadaye kijana huyu akakumbuka kwamba wazazi wake walimwambia asiondoke nyumbani, walimwambia achochee maharage, na akaomba Mwenyezi Mungu amsamehe. Ndipo akapewa nguvu, akasimama ghafla na kukimbia kwa sababu maji hayakuwa mengi, na akatoka katika mto. Wakati huu akikuta watu wazima wanamtafuta, na wazazi wake walifurahi kwamba mtoto huyu ameokolewa. Sasa utii wa maagizo unatusaidia kuondokana na matatizo kama ambayo kijana huyu mdogo ameyapata. Ndoa nyingi leo zinavunjika kwa sababu ya kiburi. Unakuta baba anashauriwa kiburi, mama anashauriwa kiburi, na jinsi hiyo basi inavunja familia nyingi. Neno la Mungu linaeleza nini kuhusiana na maagizo au sheria, hasa sheria za Mungu? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:3.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
kwamba tuzishike amri zake,
kwamba tuzishike amri zake,
wala amri zake si nzito.
wala amri zake si nzito.
Ndiyo.
Uelewe vizuri sana, kwa sababu hapa siku hizi kumetokea na maneno ambayo shetani ameyajaza kwa watu. Unajua sheria ya Mungu, sheria huwezi kushika sheria. Hivyo pana mmeshika sheria ili tu atongoze mke wa mtu. Wewe sheria ni ngumu kiasi gani? Nchi yenyewe ina sheria. Askari polisi wanaolinda raia na mali zao wana kauli mbiu ya tii sheria bila shuruti. Wewe leo unasema hamna sheria. Hamna sheria nyumbani kwako hapo, hata uongozaji mke wako. Silete mambo ya porojo hapa zinazoleta zinazotokana na shetani. Sheria ya Mungu ni kamilifu, ni nyepesi, si nzito, ni nzuri, yaburudisha nafsi. Mtu anayefuata maagizo, iwe ya nchi, iwe ya familia, iwe ya sheria au maagizo ya Mungu, ana amani, ana amani, ana amani. Na ndiyo maana basi katika Zaburi 119 kuanzia 97 inasema nini msomaji?
Sheria yako naipenda mno ajabu,
Sheria yako, Daudi anasema sheria yako naipenda mno ajabu,
ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa.
ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa.
Maagizo yako hunitie hekima kuliko adui zangu,
Maagizo yako hunitia hekima kuliko maadui zangu,
kwa maana ninayo siku zote.
kwa maana ninayo siku zote.
Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote,
Ukishika sheria ya Mungu unakuwa na akili kuliko wakufunzi wote.
maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo.
Kwa hiyo ndizo, ukitaka kuwa na akili fata maagizo ya Mungu. Ukitaka kuwa mwenye hekima fata maagizo ya Mungu. Hata hivyo, sheria za dunia nyingi, karibu zote nyingi, nasema nyingi kwa sababu kuna masheria mengine sasa hivi ya hovyo kweli kweli, yanafanya tu mtu mwanaume aolewe na mwanamke. Sasa masheria gani hayo ya hovyo kweli kweli? Lakini nyingine nyingi zinafata zile ambazo Mungu aliagiza. Katika Zaburi ya 119 165, msomaji,
Wana amani nyingi waipendayo sheria yako,
wana amani nyingi waipendao sheria yako,
wala hawana la kuwakwaza.
wala hawana la kuwakwaza.
Ndiyo.
Umenikwaza. Nimekwazika kweli.
Penda sheria ya Mungu, makwazo hayana budi kutokea, lakini ule wake yule ayasababishaye makwazo.
Kisha kuwa unampenda Mungu, unajua sheria zake. Mtu akikutendea jambo usilolipenda, hutamtazama yeye. Utajua tu, shetani unanijaribu kupitia huyu, hunipati ngo. Mimi kuna wakati nilikuwa nawaambia wanafunzi mahali fulani, nilikuwa ni mlezi wa wanafunzi. Nikamwambia jamani, sikilizeni. Nyi wanafunzi hapa tukisema ibada hamtaki. Wengine mnakuja huku mmenuna nuna. Hata mkinuna mkija kwenye ibada mmechelewa, sikasiriki ngo. Mungu atawashughulikia. Sasa pakawa naona kama nawatania tu, lakini mimi naanza ibada. Bahati nzuri walikuwa wanawahi. Kuna wengine wanamkuta kawaika. Kuna waaminifu na wengine sio waaminifu katika dunia. Sasa wale waaminifu wanawahi, wanakaa. Unashangaa waliochelewa wanakutana na mwalimu wa zamu, ana waramba mboko. Wakagundua hapa bwana, cha msingi ni kukimbilia tu kusali, tunakuwa watiifu. Huna amani ukiwa mtu wa kufanya fanya makosa makosa tu. Huna amani. Yaani kama wewe maisha yako ni mzee wa michepuko, hutulii. Siku niliona kwenye kibonzo kimoja kwenye mtandao wa kijamii, jamaa moja anaoga. Sasa katika kuoga kule, huku simu imeita, mke wake kaipokea. Sasa wewe utopokea, akatoka amevaa taulo, mapofu yako mpaka puani. Sasa mama anakimbia na simu na mzee yuko na taulo yuko mtaani. Sasa simu yako sasa. Hey, mzee anajua usije ukapokea simu mchepuko. Mtu akaya na familia akasema usiangalie tu, nakuta mtu ameandika fundi bomba. Unafikiri fundi bomba kweli, kumbe anatengeneza mabomba. Yeah. Sheria una amani. Yeah, una amani. Wakati fulani kabla ya hizi kodi kulikuwa kuna kodi, kodi ilikuwa inatozwa kodi ya kichwa. Sisahau, namshukuru Mungu kweli hii kodi ilivyowekwa kwenye vocha, kwenye mafuta ya gari, ilikuwa si mchezo. Mgambo wa kijiji walikuwa wanafuata kila aliye kwenye miaka 18, wakikufuma hujalipa kodi. Na nyingine ya baskeli shilingi 50. Kodi ya baskeli, kuna vistika hivi fulani kama vya Big G ilikuwa unaweka, hujalipa kodi, baskeli inakamatwa inapelekwa kwa mtendaji. Ilikuwa balaa kweli kweli. Siku ilikuwa tumekaa tu mahali fulani tunaongea hivi, nashangaa mmoja wetu kasimama ameruka juu kwanza, demonstration kabla hajaanza kukimbia. Alivyotoa yuko kwenye hema kona, katembea, kuangalia nyuma hivi, kumbe mgambo. Sasa pale kama umelipa kodi una amani, asiyelipa kwa yule bana alikuwa hajalipa kodi, kachomoka mbio. Hatujakaa vizuri, jioni nasikia bana yule jamaa alifika, kuna sehemu, kuna mtaa unaitwa Israeli pale nyumbani kwetu kijijini hapo. Sasa huyu bwana aliruka pipa la pombe. Luka mtoni, porini kwenye magugu huko. Yaani usipokuwa mtii wa sheria bila shuruti, huna amani. Umetoka kuzini alafu umekutana na mme wako. Sasa umetoka wapi? Hamna kitu. Ujibu swali. Yaani swali ulijibu. Umetoka wapi? Hamna kitu mme wangu. Kwa sababu tayari umefanya kosa. Umeshafanya kosa. Huwezi kuwa na amani. Huwezi kuwa na amani. Huwezi kuwa na amani. Na sheria hii ya Mungu tunayozungumzia na jana tuliiona, amri 10 za Mungu, sio amri zinazokuwepo tu na kuishia hapa au pale, ni amri ya milele. Katika Mathayo sura ya 5:17 hadi 18, msomaji
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
sikiliza vizuri. Shetani ameweka maneno na dhana hata kwa watu wengine wanajiita watumishi wa Mungu. Sijui ni mchungaji, sijui awe shehe, sijui awe padre, sijui awe nani. Ukiona anakuambia sheria ya Mungu haipo, sheria ya Mungu sijui imegongomelewa msalabani, kaa chonjo. Kaa chonjo. Neno la Mungu tena, huyu ni Yesu mwenyewe anasema. Anasema, hebu anza tena kusoma.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
Sasa Yesu mwenyewe ambaye huyu mtu anasema eti sheria iligongomelewa msalabani, aliyekufa msalabani si ni Yesu? Na hapa kwa nini anasema sikuja hebu anasema nini?
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
La, sikuja kuitangua bali kutimiliza.
La, sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Yaani Yesu naye katika kuwepo kwake hapa duniani aliishi kulingana na matakwa ya sheria. Alionyesha kwamba hii sheria ilivyosema haya ni kweli na hakika. Ile iliyomhusu yeye iliisha, na ambayo ilikuwa ni kielelezo kwa ajili ya maagizo ya Mungu kwetu, anasema itadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Sasa ukisikia tu bra bra, oh, sheria kuna, unajua Yesu aligongomelewa yote, yote yaliisha pale msalabani, yote yaliisha. Kaibe mke wa mtu uone, takuramba mboko ili useme uongo, na tutaona Biblia inachokisema hapa, kwa sababu pasipo sheria unawezaje kuitambua dhambi? Kama sheria hamna, ina maana hamna dhambi. Ni ubandia ili mtu atembee gizani. Leo ili ufanikiwe, ndugu mtazamaji, ufanikiwe wewe unayenisikiliza, ambao tumekuja katika mkutano, na mkutano ni wa pekee sana. Unajua Mungu awabariki sana.
Amen.
Yaani ninyi mliokuja kwenye mkutano, Mungu anawapenda sana
Amina.
sana. Pamoja na ninyi mnaosikiliza, mna bahati. Mungu amewapa fursa ya pekee ya kumulikiwa nuru na taa katika maisha.
Amen.
Sheria ya Mungu inaenda sambamba na kumwamini Yesu. Yaani ili mtu wa Mungu akamilike, anapaswa kumwamini Yesu na akitii maagizo yake. Yohana 14:15 hatukuiandika mahali fulani hii. Yohana 14:15 hatukuiandika mahali fulani hii. Walakini kama tunaweza kuiona tuisome. Yohana sura ya 14 aya ya 15.
Neno la Mungu linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Neno la Mungu linasema ati,
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
yaani kama wewe unampenda Yesu au mimi nampenda Yesu, kipimo cha upendo ni kushika amri zake. Kushika amri zake. Sema mdada, mimi nakupenda sana nikuoe. Sema haina shida. Sema haina shida. Utakuwa unanifulia nguo. Sema haina shida. Utakuwa unanipikia ugali. Sema haina shida. Sema utakuwa unakaa nyumbani, sio unakwenda kwenda nyumbani kila siku. Haina shida. So basi hakuna matata, nitaleta posa mahali hapo kwenu. Na huyu bwana kweli anajipiga moyo konde na kwenda kwa wazazi, wanamtandika posa, toa 20,000, 5,000, 10,000, nategemea kiwango, kila mtu na binti yake bana. Ila anakupiga ng'ombe wawili, wengine leta shuka na mkaja wa babu. Kila makabila na tamaduni zao. Akishatoa pesa, yani hiyo imekodiwa hiyo. Imekodiwa hiyo. Mama ukiondoka nyumbani, kurudi nyumbani ni kutembea tena kwa kibali maalum. Mkristo anayetakiwa kufanikiwa, Yesu yuko mbele. Tunaimba kuna wimbo, twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu, ametangulia Bwana vitani, twende mbele kwani ndiye amini. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yuko mbele. Hata hivyo anatusubiri tunavyosafiri katika ulimwengu huu wa shida, tufike mahali alipo penye raha ya milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ili umfikie Yesu, wewe kama mwendesha mtumbwi unatakiwa ufanye hivyo hivyo. Muamini yeye, shika amri zake. Na muamini Yesu, na shika amri zake. Na muamini Yesu, na shika amri zake.
Namwamini Yesu, nashika amri zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani yako itasonga mbele. Sio tu sheria tu. Sheria, mimi nashika sheria ya Mungu, sheria ya Mungu. Mtumbu utaona na sheria ya Mungu, sheria. Mtumbu unazunguka huo, utazunguka huo. Na wako watu leo ambao wao ni sheria ya Mungu tu. Sheria ya Mungu, sheria ya Mungu, sheria ya Mungu, sheria. Alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea amewapa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wayahudi leo, dini ya Wayahudi, ambapo wengine wanatufananisha na Wayahudi. Waadventista Sabato sio Wayahudi. Judaism ni dini inayojitegemea. Watu ambao hawakumwamini Yesu alipokuja kama mwokozi wa ulimwengu, kwa sababu ya hali aliyonayo, daima alikuwa mtu mwenye kuishi maisha ya kiasi. Wao walifikiri atakuja na wanaendelea kusubiri Yesu aje kama mfalme wa wafalme, kama mfalme wa wafalme, aje kama rais wa Marekani. Najua Marekani ni miongoni mwa nchi kubwa hapa duniani. Akija hapa mheshimiwa rais wa Marekani, simu unashangaa unapiga haitoki. Yaani simu yako mwenyewe umenunua mwenyewe, smart kitochi sijui. Piga simu haitoki. Utakiwi kupiga simu, unaweza kumwambia jambazi likawa limekuja likamzuru mheshimiwa. Usalama. Wao wakawa na mategemeo makubwa ya kuja kwa Yesu, lakini hawakumkubali, wakamsulubisha, wakafanya njama na Warumi. Tutajifunza zaidi. Yesu akasulubiwa, akafa. Sasa hawakumwamini na mpaka sasa wanashika sheria katika Torati. Wao ni sheria tu, sheria tu, sheria tu, sheria tu. Hawaendi popote. Wayahudi wote hakuna safari kwa Yesu, ni kuzunguka hapa hapa tu. Na kuna wenzao wa Wayahudi pia wapo, tena wapo mahali peki, hata wengine wako humu mtaani. Ukimwona sasa, mimi mambo ya sheria hamnazidishia msalabani, mimi namwamini Yesu tu, namwamini Yesu. Tambalale kwa Yesu, tambalale Yesu, imani Yesu, Yesu. Sheria, sheria imeishia msalabani, imeishia msalabani, mimi namwamini Yesu. Sasa unamwamini Yesu tu, ni kasia unapiga tu hivi, yaani namwamini Yesu. Sheria namwamini Yesu. Namwamini Yesu tu. Yesu nimemweka moyoni. Sheria iliishia msalabani, namwamini Yesu tu. Huendi kokote. Panapaswa pawe na mambo mawili. Cha kwanza, imani ya Yesu, mwamini Yesu. Cha pili, sheria yake. Amen. Sheria ya Mungu, imani ya Yesu.
Amen.
Sheria ya Mungu, imani ya Yesu.
Amen.
Sheria ya Mungu, imani ya Yesu. Na ninataka niwaambie, ukifanya hivyo utamwendea Kristo katika kiti chake cha enzi.
Amen.
Na jana niliwaambieni katika amri zake, ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu wengine ila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote. Ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Sabato ni Jumamosi, bila kupepesa macho. Na hapa ninavyozungumza hivi, kama unafikiri Sabato, kama una vitabu vinavyothibitisha Sabato sio Jumamosi, yaani ni Ijumaa au Jumapili, njoo na uthibitisho wa vitu vya namna hiyo. Hii kamera itakuwa ya kwako. Utakuwa ukienda shamba unapiga piga viazi, unapiga maspika. Nafikiri tunaweza tukakukusanyia na hivi vyombo vyote hivi na hizi simu. Kuna simu hapa ziko ukiuza shilingi 100,000 moja hapa. Nazungumzia habari ya simu yangu. Takupatia na simu na spika hii na mahema ili uanze mtaji wa kukodisha mahema kwenye harusi. Sabato ni Jumamosi. Bwana asifiwe.
Amen.
Imesema sheria ya Mungu imesema. Kabisa hakuna iligongamelewa msalabani haifai. Yesu hapa anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amen.
Ambazo si nzito. Unaweza kashangaa kwa miaka mingapi umekaa bila kuitunza Sabato. Sasa iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Neno la Mungu linasema. Kwa hiyo hii ni biashara ya Mungu ambayo anahitaji mwanadamu kuwa na utii bila kutoa udhuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amri za Mungu, imani ya Yesu. Amri za Mungu, imani ya Yesu. Hata hivyo, amri za Mungu ni kioo kinachokuonesha ikiwa unatembea katika mapenzi yake. Warumi sura ya 7:7 kuendelea. Inasema nini?
Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa 7. Warumi sura ya 7, 7 na kuendelea.
Neno la Mungu linasema, tusemeje basi?
Ndiyo. Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi?
Hasha.
Hasha.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Walakini nisingalitambua dhambi ila kwa sheria.
Ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani.
Ungejuaje kwamba kutamani ni dhambi kama torati singalisema usitamani?
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri,
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri,
ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani.
Ndiyo.
Kwa maana dhambi bila sheria imekufa.
Yaani pasipo sheria hakuna dhambi. Pale barabarani umetoka na gari lako huko barabarani, kama hakuna sehemu ameandika 50, tembea na 120. Kama unaona mistari imewekwa alafu haina imekatwa katwa tu muda wote, wewe overtake, tembea. Lakini sasa hivi wewe washa gari lako sasa, nimepata kamkopo, mbaazi zimetema, umenunua kagari kako, nenda kule barabarani afu tembea tu kama ile barabara mlichonga kijiji. Kama mlichonga kwenye serikali ya kijiji, utakutana na majamaa yamevaa nguo nyeupe kama manesi hivi. Sio manesi, ni madaktari wa barabarani. Utakuta atanyosha mkono, paki hapa mzee baba. Nasema umetembea spidi kadhaa, tumekupiga tochi picha ya gari yako hiyo, umetembea na spidi 70, pale ni 50. Hutaanza kuleta bra bra, kwa sababu huo ni utaratibu wa kuongoza barabarani. Ukitembea barabarani kwenye overtake, ukitaka kumpita mtu unapita upande wa kulia. Ni utaratibu, sio unapita popote tu. Kwani wewe ukiwa unaenda shamba na baskeli yako ngre ngre ngre, alafu umemkuta na mwenzio anatoka mbele, unapita wapi? Pita kushoto uone mtakapokutana katikati, miguu juu. Mkitua basi kila mtu auza, vipi mzee umeumia? Sasa acha ujinga, nimeumia nini? Wewe umepita site yangu. Unaanza kula makonzi kwanza. Site yangu, wewe umejuaje ni site yangu? Ni utaratibu. Kwa hiyo tunajua dhambi kwa sababu sheria imesema. Tusingalijua dhambi kama sheria haikusema. Kuna bwana mmoja, hii ni hadithi ambayo yumkini nimewahi kuisikia. Alikuwa anatembea jangwani. Ametembea jangwani katika umbali mrefu, njaa imemuuma, chakula alichobeba kimeisha. Akakwenda kwa bahati akakuta tende. Tende hizi tamu, matunda fulani vinapeka hivi, vitamu kweli. Akakuta tende zimedondoka chini, akaokota hivi moja, akamenya atoe kale kambegu ili ale, akakuta andekenya, finyi, funza. Na bwana pale anacheza tu sangura pale, tadhara sangura ye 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 ye, sangura ye ye ye, anacheza kwaya kaswida. Ni mfano tu, lile lifunza linacheza. Akatupa, kaokota nyingine. No. Aliziokota, akaokota zile tende, akaziokota, akaziokota, akaweka kwenye begi lake. Hakula. Akasema nisile sasa hivi, angalau nifike mahali fulani penye hata nyumba za watu, nikipumzika ndio nile. Akazirunda nyingi kwenye begi lake. Alipoendelea kutembea, jioni ikafika, akaona mahali fulani kuna mtu anaishi hapo, kagonga. Kufika akamkuta, kumbe tu wenyeji nao wameondoka, walioko hapo ni vijana tu wadogo, na walikuwa wameisha kula chakula. Basi akaalikwa mahali fulani pa kupumzika hapo ndani, akaketi. Na alipoketi akafikiria kwamba sasa mbona njaa inaniuma, alafu hapa chakula hakuna, lakini nina tende zangu hapa. Kachukua mkoba wake, alikuwa amewekewa hizi koroboi kibatari. Hapakuwa na umeme huko jangwani, wanatumia karabai au koroboi au kibatari au taa chemli hizi taa. Akawasha, akawa anaangalia. Alipoangalia tende ya kwanza akaona kuna funza anatembea namna. Kaitupa chini. Kachukua ya pili kufungua namna hii, akakuta sio mmoja, walikuwa wa kutosha. Katupa chini.
Akaamua kuacha kuendelea kuziangalia nyingine. Akaendelea kukaa, akaona njaa inazidi kuuma. Akachukua tende nyingine akaiangalia, akaona funza. Akasema kumbe hapa hii taa hii ndio inayonichanganya. Kazima taa. Akachukua tende nyingine akaiangalia, hajaona funza. Kaila. Akachukua na nyingine, saa kumbe tamu tu. Hii taa hii ndio ilikuwa inazingua hii. Inazingua taa hii. Yaani ni sawa na usiku uwe kwenye bodaboda unaenda zako Mlali, hautaona vumbi. Usiku huwa vumbi hamna. Giza likishaingia hamna vumbi. Yaani unatembea raha mustarehe, hamna vumbi, linatoweka. Ila ukifika unakofika ndio utagundua kwamba lilikuwepo. Utagundua lilikuwepo. Ukiangalia kichwa, mvi sio mvi, umebuka kuliko mtu ambaye ametoka kuna. Kwa hiyo huwezi kuliona kwa sababu kuna giza linalokuzuia. Sasa amri za Mungu ni taa, ni mwanga, ni dira ya wapi uelekee. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio. Sasa leo kwa shetani naye amecheza hapa na muda fulani umepotea hapa, lakini nataka nihitimishe vizuri, twende pamoja. Ninataka nizungumze habari za amri ya pili ambayo shetani ameichezea. Na hivi ninavyozungumza nataka kila mtu awe makini sana. Amri ya pili inapatikana katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 20. Sura ya 20 ya kitabu cha Kutoka. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote choko duniani wala majini
Wala mbinguni.
wala mbinguni. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote, wala mfano wa kitu chochote. Kutoka sura ya 20 aya ile ya 4 imeeleza vizuri sana. Sasa shetani akatumia wanadamu kutimiza kusudi lake. Tuliona hapa pia shetani alimtumia nyoka kumdanganya Hawa. Sasa kwenye amri za Mungu shetani ametumia mtu, ametumia mamlaka, utawala kuweza kuchezea amri za Mungu. Na si tu hiyo, ilifikia wakati hata kuweka mazingira ya ulimwengu mzima kusujudia lisanamu. Walakini Mungu bado alijitukuza mwenyewe. Kuna aya kadhaa tutazisoma kwa sababu ya muda wetu, walakini nataka niwaambie ya kwamba shetani Ibilisi anafanya kila njia kuhakikisha wanadamu hawamtii Mungu. Na kama wakishindwa kumtii Mungu, ina maana watamtii yeye, na wakimtii yeye siku ya kiyama atahukumiwa na watu wengi. Sisi tulioko hapa, wale wanaosikia kutoka nyumbani na hata wanaotufuatilia mtandaoni, usikubali kwenda kwenye dhambi ya mtu mwingine. Usibebewe furushi, dhambi ni furushi la mtu mwingine. Elewa unachokiamini vizuri ili uweze kuwa na amani ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna wengine ambao ukimwambia niambie amri za Mungu, niliwaambia kwa nini mimi leo nimekuwa Mwadventista wa Sabato. Nilikaririshwa amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu wengine. Ya pili, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Nilipokuja kuangalia Biblia nikaona mbona zimepandana. Na in fact mwalimu aliyenifundisha Biblia alinipa zoezi la kufanya niandike amri 10 za Mungu. Nikapata moja tu. 10 zote, 9 zote zobaki nikakosa. Kwa sababu mwalimu anajua mimi nilipigwa makonzi kukariri hizi amri huyu. Yuko serious kweli. Sasa alikuja akatusaishia Na nilipomuuliza akasema, wewe una jambo moja tu la kufanya. Fata zilizoandikwa katika Kutoka sura ya 20 au fata zilizoandikwa kwenye kitabu unachosema kwamba unakiamini au mtu aliyekufundisha. Sasa mtu mzima tu ukiwa na akili unafuata mtu au neno la Mungu? Amri ya pili ilitolewa ili kuweza kuruhusu sanamu na vitu visivyo Mungu vitumike katika matendo ya ibada. Unashangaa kabisa. Wahi kwenda hata hapo maeneo fulani hapo Kariakoo, unaona mtu amekaa, ikifika wakati wa ibada anaenda mahali fulani, kuna viharufu fulani vinatoa kutoka hapo, harufu amechoma choma tu vitu. Ukiangalia kuna tuvinyago tuvinyago, anavyo mwa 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 mwa, kinyago. Ambapo Biblia tuliona hapa jinsi ambavyo Daudi anasema katika Zaburi kwamba wafanyao hivyo vinyago wanafanana nao. Hata akioni, kina macho akioni, masikio akisikii, kinyago, sanamu. Sasa Ibilisi katika kipindi cha historia tunaona akaweka mfumo, na wakati huu zamani Biblia inasema katika kitabu cha Daniel sura ya kwanza ya kwamba Nebukadneza mfalme, kwa haraka ili kuwaeleza kitu gani hapa kinachozungumzwa hasa katika ibada ya sanamu. Sasa ukisoma katika Daniel sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza utagundua ya kwamba huyu mfalme Nebukadneza aliota ndoto. Aliota ndoto. Msomaji, hebu soma kuanzia mstari wa kwanza, twende kwa kasi kidogo.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Huyu Nebukadneza alikuwa mfalme mpagani, mzee wa chekere chekere, mpiga nyanga, hamwamini Mwenyezi Mungu. Yeye kila tatizo nimelogwa, kila tatizo mganga njoo nisaidie, kila tatizo. Na aliwaajiri watu maalum kwa ajili ya kumwambiaga tu mambo ya matambiko, mambo ya ramli, mambo sijui ya vimepanda vimeshuka. Sasa aliota ndoto. Alipoota ile ndoto akawaambia wachawi wamsaidie kufasiri ile ndoto, waganga wamsaidie kufasiri ile ndoto. Aliwaambia. Sasa soma mstari wa 4, nasema nini?
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, "Ee mfalme, uishi milele.
Ndio. Ndio. Mfalme uishi milele.
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
nasi tutakuonyesha tafsiri yake."
nasi tutakuonesha tafsiri yake. Endelea.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo,
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo,
neno lenyewe limeniondoka.
neno lenyewe limeniondoka.
Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande.
Ndio. Akasema yaani mnanilia hela tu hapa. Mimi ndoto nimeisahau, lakini nyinyi mnajifanya mna akili. Si ni wapiga nyanga nyinyi kina Karumanzira. Niambieni, msiposema na wakatakata vichwa. Wazee wakatoka hapo piga piga nyanga, chakare chakare mtoto, chakare chakare mrete, chakare chakare torokuta chakare. Sasa wewe unaona nini huko cha mndundu? Sema huko bila bila. Chakare chakare, leta kuku wa blue. Analetwa kuku wa kijani sijui wa mikwara tu. Kila wanachofanya hakuna chochote kilichoonekana pale. Mikwara tu. Kwa nini vilishindikana? Kwa sababu katika ufalme huu wa Babeli palikuweko wacha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Palikuweko wacha Mungu. Hapa Manza wiki hizi mbili wako watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu wa mbinguni.
Amen.
Wewe luka luka tu huko juu. Kuna siku utaluka utatua. Utatua. Fanya mambo yako yasiyokuwa ya Mwenyezi Mungu. Yanashindikana kwa jina la Yesu.
Amen.
Na yasiendelee. Na mtu mwingine anasema, mchungaji unazungumza habari za nini? Leo jioni nakuja. Karibu kama utapita kwenye anga hili. Maana yuko Mungu.
Amina.
Aliposema hivyo wachawi na waganga wakahangaika, hawakuweza kufanya chochote. Walakini palikuwa na vijana wacha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambao hawakumsadikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Sikukusudia kutenda haya, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya yote na ana uwezo wa kuokoa. Amen.
Amen.
Anaweza kuokoa. Sasa walipokuwa wamehangaika kufanya haya yote, akasema mnajifanya msemi, wote mtakufa hapa. Wote mtakufa hapa. Sasa ili ujue nini kinaendelea, nini kiliendelea, kesho usikose. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikose. Naishia hapa. Alafu nawapa kazi ya kusoma kila mtu. Ninyi mnaonifuatilia mtandaoni, nenda kasome Daniel sura ya 2. Soma Daniel sura ya 2. Alafu soma Daniel sura ya 3 ili uelewe vizuri. Na nimewawekea picha iko hapa. Wangapi wanaiona picha hii hapa mbele? Wale walioko mbali wanaotufuatilia YouTube, yumkini unaweza usione, lakini kama ikiwa zoomed out, yeah, unaweza ukaiona picha fulani ya kipekee sana. Na hii picha inaeleza kusudi kubwa. Shetani anataka kumtumia mfalme Nebukadneza ili kuzindua ibada ya sanamu ya dunia nzima. Kwa hiyo akawa anataka kuithibitisha hiyo. Sasa tuone aliweza au ilikuwaje? Ilikuwaje? Wachawi na waganga hawakuweza kufanya chochote na maisha yakawa yako hatiani, matatani. Hii ilikuwa ni moja ya majaribio ya shetani. Hapo picha ya ndege Kibaha, kuna mwalimu mmoja alikufa mchana, kaaga anaenda shule kufundisha 2 jumlisha 1, akaenda geto, kafa geto. Walitangaza BBC, nikasema huyu mwalimu naye mzembe kweli, au alikufa kazini? Kamati ya maombi mnaendelea na kazi. Kwa hiyo ni vituko vya namna ya pekee sana. Yule kijana akamchukua, akampigia simu kakake. Alipompigia simu kakake, akampigia simu kakake, kaka, hapa mambo yameshaharibika na nitawezaje kufanya hii, nitafanyaje? Pelekeni tu huku, shetani asiharibu maombi. Pelekeni huku nyuma huku. Nyinyi msiwe na wasiwasi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu yuko. Unajua uwepo wa Mungu hauwezi ukafanya shetani astahimili hata mara moja. Hawezi akastahimili. Wala msiogope. Kwa hiyo akampigia kaka, sasa bana, huku bana kuna kitu kimetokea, ni balaa huku sasa. Balaa gani? Sema wewe njoo nisaidie. Alipokuja kakake kuangalia maiti. Sasa dogo, mimi huwa nakuonya kila siku. Unaona umeshajichanganya tayari, umeua mtoto wa watu. Sasa tunafanyaje? Sasa brother, hapa sio pa kulaumiana, nisaidie hapa. Hapa tayari tatizo hili. Kaambia sasa subiri. Hapa tukatafute jeneza usiku, tulinunue, tulete, tumweke. Alafu saa 10 kabla hata hapajapambazuka tutoke hapa na gari, mimi nitachukua gari, twende kwenye vijiji vya mbali ambapo hawatujui. Tunaacha gari letu mahali afu tunabeba tunatembea. Watu huwa wanatoa ushirikiano wakiona marehemu, mmebeba marehemu. Kwa hiyo wakija ukiona wanabeba jeneza, utakuwa unaniangalia mimi. Wakishapokea wote, mimi ukiona naona nazidi kurudi rudi nyuma na wewe unarudi rudi nyuma. Nasema sawa sawa brother. Umenipa wazo la msingi sana. Kwa hiyo kweli wakachukua sanduku wakaweka ndani, wakaweka kwenye gari. Nduki. Kabla ya mapambazuko ya asubuhi wakaacha gari lao mbali huko. Kabla ya mji wamelipaki mahali fulani, waligeuza kabisa kuangalia walikotoka. Kachukua sanduku begani, anatembea. Blaza mbele, bwana mdogo nyuma. Tembea. Sasa kwenda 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 kwenda, wakafika kwenye kijiji fulani hapo. Watu wanaangalia, walikuwa wanaenda shamba. Watu wana msiba afu wako wawili tu. Si ni ushirikiano. Kijiji, mambo ujirani mwema si namna. Wakaanza kushika, wamesaidia. Kwenda wanakuta wengine wamekaa na watu wakajaa. Mwisho watu wanaacha shughuli zao wakaanza msafara. Beba. Bwana mdogo alikuja akakonyeza, brother akakonyeza bwana mdogo. Sasa nilikwambia namna gani? Wakarudi nyuma, wakarudi nyuma. Baadaye watu wameendelea mbele, jamaa wakarudi kwenye gari chochote tuki. Hawa watu waliopokea wanaendelea kutembea na sanduku. Sasa wakatembea mpaka wakavuka kijiji. Wanakaribia kutaka kuvuka kijiji kirefu. Jamaa mmoja akasema, jamani, sasa tunabeba tu hili sanduku. Hivi ndugu wa marehemu kina nani? Sasa wewe tulia, acha kulopoka lopoka. Wewe unalopoka namna gani? Wanaendelea kwenda, wanaenda, wanaenda na wakafika mahali fulani.
Kuna mzee mmoja akasema, hebu simameni vijana, simameni, simameni. Najua kuna mwenzetu mmoja aliuliza kitu fulani cha msingi sana na tunaendelea kwenda hivi. Hebu shusheni hilo sanduku chini. Wakashusha. Wote kaeni chini. Huu msiba huu nani anahusika? Ndugu hapa wa marehemu au atupe maelezo, tunaenda wapi, tuna nini? Hebu simama mtu mmoja atueleze, ndugu wa marehemu. Watu wote wamekaa chini. Wamekaa chini. Nani ndugu wa marehemu hapa? Usiniulize kitu gani kilitokea. Kuna hatari kubwa ya kufata mkumbo wa safari usiojua ilianzia wapi. Hata kwenye imani. Useme tu nimezaliwa katika Uislamu, nimezaliwa katika Usabato, nimezaliwa katika Ukatoliki, sio nimezaliwa kwenye Uanglikana, sio. Elewa kwa nini unaabudu unachokiabudu leo. Bwana asifiwe sana. Elewa, usifuate tu hivi. Usifuate tu hivi. Nitawaambia habari hizi kesho kwa sababu jioni ya leo tunaishia hapa. Bwana awasaidie. Amen. Ngapi sasa Mungu nisaidie kesho tena niwepo wa mtandaoni, usiache kubonyeza link ukatafuta kuendelea kufuatilia mahubiri haya kutoka hapa Manza.
Amen.
Lakini nitaendelea kuita watu ambao wanasema mimi nayatoa maisha yangu kwa Yesu. Kama maisha ndio namna hii, kama Mungu umetoa maagizo yako, nisaidie niendelee kujifunza zaidi. Nani ana kiu ya kujifunza zaidi hapa? Anasema Mungu nisaidie nijifunze zaidi, nielewe. Sijafanya maamuzi bado, lakini nijifunze zaidi. Nani anasema namna hii? Kuna mtu anasema hapa? Oh, barikiwe sana, barikiwa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa jioni ya leo. Umetufundisha uvamizi ulioingizwa na shetani katika amri zako. Hasa tumejifunza sehemu ya kwanza kutoka katika sheria inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote. Baba, tusaidie tutakapoendelea na mfululizo wa masomo haya juu ya maagizo yako, utupatie Roho Mtakatifu tukaelewe.
Amen.
Watoto wako waliokuja katika mkutano jioni ya leo hapa kwenye viwanja hivi wataenda nyumbani wakabarikiwe, wakalindwe wakiwa chini ya ulinzi wako katika jina lako Yesu.
Amen.
Na hata wale ambao Bwana wanapitia uzoefu mgumu katika vita dhidi ya nguvu za giza, Baba wafungue katika jina la Yesu.
Amen.
Wenye wagonjwa wapone kwa jina la Yesu.
Amen.
Wenye maisha magumu, migogoro ya ndoa, Bwana tembea ukaponye ndoa za wana na binti zako.
Amen.
Hata wale wanaotufuatilia katika mtandao, Baba wakabarikiwe, wasaidie tena kesho wakaweze kufuatilia mfululizo wa masomo haya, nao wakabarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana awabariki sana.